Angazia kwa ufupi sana eneo muhimu nikikukumbusha na kukuhimiza upate kulizingatia. Ninazungumza kwa habari ya kuutawala ulimwengu wako wa kiroho. Managing your spiritual realm.
Kuutawala ulimwengu wako wa kiroho.
The Bible says in Ephesians 3:20,
Biblia inasema katika kitabu cha Wakolosai,
"Now unto him that is able to do exceeding abundantly above all that we ask or think, according to the power that worketh in us." Can you read it for them?
Efeso 3.
3:20. Anasema atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Atukuzwe. Governing your world is the result of the perfect control of your spiritual realm.
Kuutawala ulimwengu wako ni matokeo ya wewe kuutawala moyo wako.
Your spiritual realm.
Kuutawala ulimwengu wako wa kiroho.
There are two types of world:
Kuna aina mbili za ulimwengu:
spiritual one and the physical one.
ulimwengu wa kiroho na ulimwengu wa kawaida.
For a person to be able to manage his physical world,
Kwa mtu kuweza kuutawala ulimwengu wake wa kawaida,
he or she must be better in the realm of spirit.
yeye anatakiwa awe vizuri katika ulimwengu wake wa kiroho.
So until you are able to influence the heaven,
Mpaka pale utakapoweza kuushawishi ulimwengu wako wa kimbingu,
you will be able to control your world.
utaweza kuutawala ulimwengu wako wa kawaida.
So every day,
Kwa hiyo kila siku
do what you can
fanya kile ambacho unaweza
to tap the heaven
ili kuweza kukamata mbingu, ili kuweza kuzitawala mbingu na kuweza kutembea pamoja na mbingu.
to walk with you. Very, very important.
Hii ni muhimu sana.
You need to be able to tap all the blessing of God.
Unatakiwa uwe tayari na uweze kukamata mibaraka yote katika dunia
You ought to be able to tap the grace of God,
ili uweze kukamata neema ya Mungu,
to be able to tap the favor of God,
ili kuweza kupata upendeleo wa Mungu,
so that you may live well in this world.
ili uweze kuishi vizuri katika ulimwengu huu.
The devil is well planned and well organized.
Shetani amejipanga vizuri na ana mipangilio mizuri.
He walks and works with his army.
Anatembea na anafanya kazi na jeshi lake
So until you are above the devil,
mpaka pale wewe utakapoweza kuwa juu ya shetani.
you are above the army of the devil,
Uko juu ya jeshi la shetani,
you will be able to do what you want to do in this world.
utaweza kufanya kila kitu unachotaka kufanya ndani ya dunia hii.
That's how you can see people who need to be married, women who need to be married.
Na ndiyo maana unaona watu wanatakiwa kuoa wanawake ambao wanaweza,
I'm repeating again. Women Who needs to be married,
Wanawake wanaotakiwa kuolewa
sometimes they attend the witch doctors
muda mwingine wanahudhuria kwa waganga wa kienyeji
so that they may be empowered
ili waweze kupewa nguvu.
wherever they go. When they find men,
Popote watakapokwenda, watakapokutana na mwanaume,
they may be attractive to men.
wanaweza wakawa wanavutiwa na wanaume.
Even the businessmen,
Hata wale wafanyabiashara,
for them to be assured with number of customers,
ili waweze kuwa na uhakika na wateja wengi,
they go where the power is.
wanaenda kutafuta nguvu kule kunakopatikana.
At the work, for a person, for a worker to be promoted,
Mfanyakazi yoyote ili aweze kupandishwa daraja au kupata cheo kikubwa,
they go also to find these witch doctors.
wanaenda pia kuwatafuta hawa waganga wa kienyeji ili wapewe nguvu.
Even for the sick and the weak,
Hata kwa wale ambao ni wagonjwa au wanaolia,
sometimes
muda mwingine
treatment from hospitals
matibabu kutoka hospitali
may be not able to heal them.
yanaweza yasiwasaidie kuwatibu au kuwaponya.
So they also go to the voodoos
Na pia wao wanaenda pia kwa waganga wa kienyeji
to find extra power
ili waweze kutafuta nguvu ya ziada ili waweze kuponywa.
for their healing. So for this matter,
Kwa hiyo
I want you to understand this.
ningependa nyinyi muweze kuelewa yafuatayo.
For a person to live well here on earth,
Ili mtu aweze kuishi vizuri duniani,
he or she must be powerful.
anatakiwa awe na nguvu.
And this power
Na nguvu hiyo
is in the spiritual realm.
ipo katika ulimwengu wa kiroho.
So someone must be well,
Kwa hiyo kila mmoja anatakiwa
well planned and well organized
awe vizuri katika mipangilio mizuri
in his or her own realm.
katika ulimwengu wake wa kiroho.
Are we together? Are we together?
Tuko pamoja?
Are we together?
Tuko pamoja.
So a father, a mother with their children,
Baba na mama ambao wana watoto
they must be powerful
wanatakiwa wawe na nguvu
to see the success and prosperities of their family.
ili waweze kuona mafanikio na ustawi wa jamii yao au ya familia yao.
We have heard the testimony here.
Tumesikia ushuhuda hapa.
A daughter who went for a university,
Binti aliyekwenda chuo, aliyesoma chuo,
she was in need.
alikuwa na uhitaji.
She was in need.
Alikuwa katika uhitaji.
She wanted 100% loan.
Alikuwa na uhitaji wa kupata 100% wa mkopo.
Ukweli alikuwa akinisumbua sana huyo binti. Na mama yake kama mnavyomuona ni mwaminifu. Mimi nampenda. Anamwimbia Yesu, hajali ana watoto wengi, hajali heshima alionayo. Mtoto alikuwa akinisumbua, daddy, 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 daddy. Mimi namtumia message, tunamwambia itakuwa vizuri, utapata. Nao tumeshuhudia kwamba mtoto anasema Mungu asante, amempa mkopo wa 100%. Mfahamu ya kwamba chuoni kupata mkopo ni issue. Watakuwa wanafunzi 10,000 wanaotakiwa mkopo ni 3,000. Sasa wewe kuwa miongoni mwa watoto 3,000, kama sio nguvu ya Mungu hutaweza. Kwa sababu kati ya hao 10,000 kuna 5,000 wamekwenda kwa waganga wa kienyeji. Wazazi wao wamewaambia nendeni pale mpate baraka zote ili mkienda chuoni mpate kila kitu. Kwa hiyo anakwenda chuoni ana mapepo, ana majini yamemzunguka apate mkopo. Kama wewe unakwenda katika chuo hicho hicho ambacho wenzako wana mapepo, wana majini, wana nguvu ya shetani Inayowasukuma kule wizarani waweze kuliandika jina lake kwenye hicho orodha ya wanaopewa mkopo. Basi na wewe pia mtoto wako awe mdogo wako, ndugu yako, ili aweze kushindana na hao wenye nguvu ya shetani, lazima na yeye awe na nguvu ya Mungu.